Ni kile cha Luka sura ya 13 mstari wa 10.
Imeandikwa, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Yesu alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18,
Miaka 18. Tunaanzia hapa kwa huyu mama aliyefungwa miaka 18. Alikuwa ndani ya sinagogi. Mle ndani ya sinagogi alikuwa amefungwa na pepo la udhaifu.
Naye amepindana.
Huyu mama alikuwa amepindama. Alikwenda kwenye sinagogi kufanya ibada. Maisha yake ya miaka 18 anakwenda ibadani, lakini amepindama.
Ndiyo.
Lakini ugonjwa huu akiupeleka hospitali hauna dawa, kwa sababu ukitafuta vipimo vya hospitali, hospitalini hawawezi wakaona pepo mchafu. Maandiko yanasemaje? Akiwa mmoja ya sinagogi moja, Yesu anafundisha, ndipo akaona kuna mama amefungwa. Ehe.
Yesu alipomwona alimwita
Yesu alipomuona akamwambia njoo. Yesu alipomuona yule mama hali aliyokuwa nayo akamwonea huruma. Ehe.
akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako."
Akamwambia, mama, umefunguliwa udhaifu wako.
Amen.
Kumbe kuwa kanisani sio shida.
Ndiyo.
Kumbe kwenda Jumapili kanisani sio shida.
Ndiyo.
Kumbe kwenda Jumamosi kanisani sio shida.
Ndiyo.
Shida ni kwamba unapokwenda kanisani unakutana na Yesu au unakutana na mahubiri, kwa sababu tunaweza tukahubiriana, unajua Yesu anaponya, lakini magonjwa yako pale pale. Nataka nikwambie, kama Yesu aliponya, habari nilizozibeba mahali hapa, kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni miujiza, kuishi kwake ni muujiza, kukaa kwake ni muujiza, kuondoka kwake ni muujiza, alichokiacha duniani ni muujiza, ili watu watendewe miujiza.
Amen. Ndiyo. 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 Amina. Miujiza.
Popote ambapo Yesu alihubiriwa, cha kwanza kilichoonekana ni miujiza.
Amina.
Habari za Yesu, yeyote aliyekutana na Yesu maisha yake yalibadilika. Tunataka Yesu ambaye anaweza akarudisha amani ya familia.
Amina.
Tunataka Yesu ambaye anaweza akamwingia mtu ambaye alikuwa hataki kusamehe akaanza kusamehe.
Amen.
Huyo ndio Yesu anayeleta mabadiliko, na sio Yesu akwenda kanisani na kurudi.
Ndiyo.
Siku za leo kuna watu wanakwenda makanisani lakini hawaongei pamoja. Hatuhitaji msisimko ndani ya kanisa. Tunahitaji neno linaloleta mabadiliko kwa vijana. Tunahitaji neno linaloleta mabadiliko kwa wamama, kwamba waache umbea waanze kumtukuza Mungu. Ule muda wa kufanya umbea wakahubiri, ule muda wa umbea wakashuhudie, ule muda wa umbea wakafanye kazi.
Amina.
Kanisa la Hema ya Kinabii Tanzania Geita Nyakumbu kwa mtumishi wa Mungu Baba Nabii Samson Mboya linapenda kuwakaribisha watu wote katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Ungana na maelfu ya watu wakishuhudia matendo makuu ya Mungu kupitia mtu wa Mungu Baba Nabii Samson Mboya. Basi sasa suluhisho limepatikana. Njoo ushuhudie watu wakifunguliwa kutoka katika vifungo vya giza. Umekaa kwenye ndoa hujapata watoto, unafanya biashara ufanikiwi, mikosi, balaa, nuksi, kukataliwa, umetafuta kazi kwa muda mrefu lakini hujafanikiwa. Njoo sasa Mungu akutendee nawe utafunguliwa. Magonjwa ya kiroho yanahitaji daktari wa kiroho, naye ni Baba Nabii Samson Mboya. Ili kufika Emani ni rahisi sana. Piga simu namba 07 43 50 43 61. Wahudumu wetu watapokea simu yako muda wowote. Watu wote mnakaribishwa, usipange kukosa.
Nilibeba mimba nikaenda kliniki ya miezi 3, wakanirusha niende ya miezi 7. Baada ya kwenda wakaniambia mimba sio ya miezi 7, ni ya miezi 3. Walikuwa wanarudisha.
Sijui kama mmeelewa. Mimba miezi 7 inarudishwa na miezi mingapi? Mitatu. Yaani maana mimba imejificha.
Niliporudi mimba ya miezi 8, nilirudi, nilikuja huku baba akaniombea, nikaenda kupima, ikawa kweli mimba ya miezi 8.
Wakati anasema ni miezi 3.
Sogea. Watu ni wataalamu, wachawi wanajua kuweka vitu vyao. Wakaenda miezi 5.
Siku ya kwenda kujifungua miezi 9 wakaniambia mimba ya miezi 7. Nikampigia simu baba, akaniambia usiwe na wasiwasi. Hospitali wakaniambia kapime mara malaria mara UTI, ila nilipompigia baba akaniombea nikajifungua kweli miezi.
Kama mtu mmoja anataka kupiga makofi kwa Bwana. Kanaitwa Mtoto wake anaitwa nani?
Neema.
Huyu mtoto alichelewa kutembea muda gani?
Mwaka.
Mwaka. Kwa hiyo alikuwa anasuasua.
Alikuwa hata hakai hata ambaye.
Hata kutambaa tambaye. Kabisa.
Kabisa.
Baada ya maombi sasa hivi anatembea.
Yaani namshukuru.
Na unasikia raha.
Raha sana.